Wakati umeanza balaa jipya mjini.
Aibu utaona wewe pale ambapo balaa linashindwa kuwa balaa sasa. Pale ndipo aibu utaona wewe. Sawa. Tetesi za Stephan Aziz Ki kurejea tena ndani ya Young Africans zimekuwa za moto moto kweli. Wanasema kwamba wakati anasajiliwa kutokea Wydad Casablanca kuelekea kule Al Ittihad ya kule Libya, ni kama sasa hivi kuna mgomo fulani hivi ambao unaendelea yeye kwenda kwa klabu yake. Ni kama kuna hizo dalili zinaonesha, na yeye tayari ameanza mazungumzo na klabu yake ya zamani kwa maana ya Young Africans.
Of course Aziz Ki huenda tukamshuhudia msimu ujao kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na kwa taarifa hivi sasa yupo hapa nchini Tanzania na mazungumzo yanaendelea. Unajua Aziz Ki, ukiacha tu kuwa mchezaji wa zamani wa Young Africans, ni miongoni mwa wachezaji ambao waliipenda klabu na inatokea sio vibaya kuwa na mchezaji ambaye anaipenda klabu, yani anakuja kama mgeni lakini mwisho wa siku anahisi kwamba hili ni sehemu ya familia yake. Tukizungumza kuhusu Aziz Ki na Young Africans, Young Africans wamefanyia vitu vingi sana Aziz Ki, lakini ukiacha hivyo pia Azizi pia amefanya vitu vingi sana ndani ya Young Africans, kwa maana kuna hiyo win-win situation, kila mmoja alifaidika na nani na mwenzie. Kwa hiyo hivi sasa of course kuna taarifa ambazo zinaeleza kwamba Stephan Aziz Ki ana mpango kwenda kuishtaki klabu yake ambayo anaitumikia hivi sasa kwa maana ya Al Ittihad ya kule nchini Libya, ambayo kimsingi miongoni mwa kesi hizo ni kudai fedha zake za usajili ambazo kimsingi aliahidiwa na wameshindwa kutekeleza. Kwa hiyo kutokana naye tayari ana hiyo hali na morali ya kuhitaji kurejea kunako kikosi chake cha Young Africans, ametumia kama sehemu ya weakness katika mkataba wake kutaka kuvunja na kurejea kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwangu mimi nadhani ni usajili ambao ni 50 kwa 50. Yaani ukiniuliza kuhusu Stephan Aziz Ki kurejea ndani ya Young Africans, nitakwambia kwamba ni 50 kwa 50, kwa maana hakuna asilimia 100 za kusema kwamba Aziz Ki akirejea ndani ya Young Africans atarejea akiwa na form na performance yake ile ile ambayo alikuwa nayo.
Ndio. Kwa 50.
Kwa hiyo hapa tunategemea kumuona mchezaji mpya ndani ya klabu mpya. Sisi tumeelewana? Of course atapata faida kama Stephan Aziz Ki mwenyewe, kwa maana faida ya kimazingira. Dar es Salaam anaifahamu vizuri, Tanzania anaijua vizuri, falsafa ya klabu anajua vizuri, viongozi wa klabu anawajua vizuri. Yaani hizo, lakini tunapozungumzia performance na fomu ya kwenye pitch, hivyo ni vitu viwili tofauti.
Sahihi.
Kwa maana kufahamu sehemu husika haimaanishi kwamba unaweza ukaperform vizuri. Kwa hivi sasa Young Africans wanaingia kwenye usajili kama wanavyosajili mchezaji mwingine
Mpya kabisa.
mpya kabisa, kwa sababu hakuna asilimia ambazo zinaonyesha kwamba kuna asilimia 100 Aziz Ki akirejea kunako kikosi cha Young Africans atakuwa na fomu yake ile ile. Zaidi kwamba Aziz Ki anarejea kwenye kikosi cha Young Africans anakuja kupambana kutafuta namba kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa maana anapaswa kurudi tena ajitengeneze upya, ajitanabaishe ubora wake na daraja lake, ili mradi ya take over na aendelee kuzungumzwa kama ilivyokuwa anazungumzwa mwanzoni. Ila hivi sasa Young Africans wanakwenda kusajili mchezaji kama anavyosajili mchezaji mwingine ambaye kimsingi haifahamu kabisa ligi na hajawahi kuja kabisa Tanzania.
Kwa nini hivyo?
Ni ndio ipo hivyo kwenye football, kwa sababu sio kila aliondoka akarudi akafanya vizuri. Yaani wewe uondoke urudi ufikiri utakuja, kwa sababu mazingira ya timu yanabadilika. Kila baada ya siku yanabadilika. Ukiangalia hivi sasa Young Africans imeshanolewa na walimu watatu
tofauti.
Tofauti. Alikuja Romain Folz, Pedro Goncalves, tazungumza hivi sasa timu ipo kwa Abdul Maulid.
Abdul Maulid, na msimu ujao itakuwa na mtu mwingine.
Msimu ujao pia kutakuwa na mtu mwingine.
Mwingine. Sasa sisi ndio vizuri kama akija mwalimu mpya wanaanza naye.
Walimu wanne. Ndio nakazungumza kwamba kwa Stephan Aziz Ki Akirejea kunako kikosi cha Young Africans, sawa na mchezaji mwingine mpya yoyote ambaye anasajiliwa, kwa maana hakuna uhakika wa 100% kwamba huyu Aziz Ki anarejea atafikia kiwango ambacho alikuwa nacho hapo awali, kwa sababu hivi sasa Young Africans imepitia mabadiliko hususan katika benchi la ufundi mara nyingi sana. Nazungumza Romain Folz alikuwepo hapo akaondoka. Tunazungumza kuhusu Pedro Goncalves alikuwepo hapo akaondoka. Sasa hivi ipo chini ya Abdul Maulin. Tumeelewana? Na msimu ukigeuka ina maana atakuja mwalimu mpya, walimu wanne. Kila mwalimu hapa ana falsafa zake za kiuchezaji. Kila mwalimu ana mbinu zake, ana kila kitu chake ambacho anakiamini. So hauwezi kuja ukakuta timu ambayo iliondoka ndio ile ile. Sawa, utamkuta Ibrahim Bacca ni ule ule, utapata hiyo advantage kwa maana wachezaji wengi utakuwa unawafahamu, kwako haitakuwa sehemu, haitakuwa tena ugeni katika klabu, lakini still kwa sababu ya kuzungumza kuhusu kupata wewe namba ya kucheza, unapaswa uoneshe upya. Lazima uoneshe kwamba una daraja la kucheza kwenye kikosi. Yes.
Sawa, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa na Young Africans, balaa jipya lingine.
Wachezaji, kuna mchezaji mwingine anahusisha ni winga wa kikosi cha Azam FC, Idi Nado.
Idi Nado, okay.
Idi Nado pia ni miongoni mwa wachezaji ambao
Tetesi za muda mrefu pia.
Idi Nado miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa na Young Africans, na kwa bahati nzuri kwa Young Africans ni mchezaji ambaye tayari kwenye kikosi cha Azam FC amemaliza mkataba wake. Tumeelewana? Kwa maana hiyo ni mchezaji ambaye ni huru. So Young Africans wanataka kutumia hiyo advantage kumsajili Idi Nado kuja kuongeza nguvu, kwa sababu ukiangalia kunako kikosi cha Young Africans hivi sasa kwa asilimia kubwa mawinga wengi ambao wamekuwa wakitumika ni wachezaji wengi wa kigeni. Nazungumza huku Allan Okello, kina Pacome, kina Buba Jammeh. Kwa hata kuongeza pia quality za wazao ambazo zitakuja ku add value kwenye kikosi.
Kwenye kikosi.
Lakini ukiacha hivyo, Azam mwenyewe pia wanaendelea kupambana kuhakikisha wanaendelea kumbakisha Idi Nado kwa sababu miongoni mwa wachezaji
Azam wamekuwa wazuri pia kwenye kutaka kubakisha mali zao.
Of course.
Ujue Azam ingekuwa ni timu nyingine kwa Fei ilivyokuwa ngumu, pressure ya nje ya nchi, lakini pia hapa Fei tokea ajiunge na Azam FC akitokea Young Africans, unajua tu huo huo mwaka unaofuatia akaanza kuhusishwa na Simba. Kwa moja kati ya kitu kikubwa ambacho wamekuwa wakifanikiwa Azam ni kubakisha wachezaji wao licha ya kuwa wamekuwa na hizo panda shuka.
Yaani hivi sasa wanachokifanya Azam ni kutumia fedha nyingi kuwabakisha nyota wao
Wazuri na sio kusajili.
wazuri Kwa gharama kubwa sana. Hata pia kusajili, kwa sababu ukimuona mchezaji anaondoka kwenye kikosi cha Azam, huyo kaamua kuondoka kama mwenye ubora. Labda level hivi sasa nazungumza ya performance ya Faisal, ya Idi Nado. Wakiamua kuondoka, wameamua tu kuondoka wao
Wao akina Fei na labda na Idi.
kwa ndoto na malengo yao. Kwa sababu mchezaji anaweza akatengeneza fedha kwa